William Ruto, William, someone is misleading you and team Kenya mzima they are happy on those misleads. Unajua mimi huwa nakuambia saa zingine wakati mambo imeenda mrama. Sasa unaona kama hapa huyu amekwambia Sifuna aondolewe na timing kama hii, already ame create room for campaigns against you and the broad-based government. I'm asking you a very simple question, William. Oburu Odinga atakusaidia? Hii uchaguzi tunaelekea hapa mbele, Oburu Odinga atakusaidia? People like Simba Arati hawana place watakutafutia kura ukienda hapa mbele. Sikudanganyi. Me I thought kwanza yaje niambie wa Kenya. If Ruto decides, he always decided to do away with the Sifuna from ODM, Babu Owino, it means hawa wanaume walikuwa ni wajasiri, walikataa kuingia kwa box ya Ruto. Because the last decision Ruto could make ni kuwaondoa. Na kuna watu wanauliza kwani Ruto alikuwa ODM kuondoa hawa ama ni wale wenye walikuwa hao? Ni watu, mtu wa kireason hivyo ni mtu mwenye haelewi siasa. It is Ruto's calculated move yenye iko long term, but yenye imempoteza mbali sana. You can't create watu wa SHA wenye hawapati matibabu enemies. You create church ikae your enemy. United opposition political enemies. Wafanyikazi wa serikali wote wenye umekata payslip zao wakae enemies. Gen Zs wote enemies. Alafu utoke hapo tena uanze kugusa individuals like Sifuna, you make him his enemy, your enemy. Ukaenda Mount Kenya ukamake deputy president then Gachagua enemy. Ukamake Ndindi Nyoro enemy. Justin Muturi enemy. Yule jamaa kutoka Meru Mithika Linturi enemy. Yani boss, hata kama hii siasa sielewi, you make everybody your enemy. You are only working to fail. You are not working for the second term. Wewe mtu unasema Ruto ni two term. Kuna kitu uelewi kuhusu Ruto. Unafaa umuelewe. He is not working for second term. He is working to sabotage because he has discovered he is not going to win elections ya 2027. That is what Ruto is working on. A serious person working for his re-election or for a second term angefanya hizi vitu Ruto anafanya. Even a layman can read very well. Ruto is not working for a re-election. He's working to sabotage the country and its processes. Yani basi kama ulitest waters na Gachagua after impeachment, si ungetafuta namna hapa ukae na marafiki hao watu wote. Instead, you are making them enemies daily. Today you have introduced another strong enemy ataanza kukudecampaign. Can you imagine the combination of Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Anthony Kibagendi, Richard Momoima Onyonka, ukuje James Orengo, ukuje Enruche, ukuje kuna huyu muungwana wangu akina Wamboka, ukuje huyu mmekuwa na yeye hapo kwa serikali yako Boni Khalwale, Bullfighter, Chijo Bef kutoka Mombasa. Eti wewe nikihesabu timu yako ni Oburu Odinga mzee. Nikileta Simba ni ile mtu anacheza pale anakanyaga hapa na hapa, anaongea mara mbili. Usiku ako hapa, mchana ako hapa. Osotsi nikimleta timu ya United ya kina Sifuna. How you going to penetrate this? Wewe bwana, hii Ruto nayo hii umeenda nyumbani. Na that's why nakuwa na confidence nikiambia watu Ruto is going home. I know what I'm saying.
Ukweli Riggy G, watu wamekutambua, watu wamekuinamishia, wanasema wenyewe mambo yako sasa hawatakuwa wanapuuza, hawatakuwa wanapuuza juu ile kitu yote unasema my friend ina happen. Eh? Uliongeaga mambo ya Sifuna ukamwambia mchoro yake inachorewa State House na ako kuondolewa kwa hiyo kiti. Hiyo mambo silitimia, ilitimia hiyo mambo. Sasa watu na huko Western wamesema sasa Gitungati My friend, sasa wewe ndio tutakuwa tunafuata vile utakuwa unasema, tutakuwa tunaichukulia maanani sana, hatutakuwa tunapuuza. Juu hivyo uliongeaga mambo ya Sifuna hata kabla Raila hajakufa. Hiyo mambo uliongeaga na sasa imehappen. Sasa Gitungati, ile mambo utakuwa unaongea, hatutakuwa tunapuuza hiyo mambo. Watu wa Western wamefurahi sana. Wamefurahi tena, wametupa kwa mitandao kutupa. Wanasema wewe Gitungati unaona mbali sana ukiwa umekaa chini kuliko Wakale 1000 wakiwa KICC juu. Unaona mbali. Unaona mbali my friend. Na hiyo kitu my friend sasa imetimia. Sasa tumeona ile mambo utakuwa unasema, hatutakuwa tunapuuza. Ulituambia mambo ya Jomo Kenyatta inauzwa, tukapuuza. Ukatuambia KICC ilikuwa inataka kuuzwa, tukapuuza, kumbe ilikuwa ni ukweli. Umetuambia sasa mambo ya Safaricom, ule mtu ananunua Safaricom ni Ruto. Na hii kitu sasa hatutapuuza. Liwe liwalo, eri kaimbe vile kataimba my friend. Ground ni noma. Ground ni noma my friend. Na ndio uliona mtu kama Aden Duale jana akiamka, hakuna mambo mengine alikuwa anaongea, alikuwa tu anaongea mambo ya Riggy G. Na akasema wewe Riggy G, naweza penda tuitwe debate na Jeff Koinange, sisi wawili huko kwa Citizen. Tuulizane maswali. Juu wewe uko na kwanza, Duale anasema wewe uko na skando moja mingi zaidi. Maskando zile uko nazo my friend ni mingi sana. Kidogo kidogo hapo si ndio Ruto akaamka. Ruto akaona huyu mtu anataka kuleta noma. Huyu anataka kuanza kuleta kizibo. Si nani akaamka? Ruto akaanza kusema wewe sijui kwa mtu mwingine hapa nimesikia akisema sijui akae chini na nani. Unakaa chini na mtu hayuko kwa serikali. Huyo hata mtaongea naye muongee nini? Huyo mtu hana kazi, ni kazi anatafuta. Haraka haraka my friend, leo asubuhi. Leo asubuhi si Duale akadungiwa na Ruto. Oh, uko wapi wewe Duale? Buka. Si Duale haraka haraka akaenda. Akaambia Duale, sikiza my friend. Wewe ni mambo unataka kutuletea. Ni mambo sasa unataka kutuletea. Unasema muitwe na Riggy G kwa Citizen. Na unajua huyo mtu zile maskando ako nazo ni zile maskando za 40 years ago. Sasa huyu mtu wewe ukimtupia hizo, yeye atakutupia za saa hii. Ujue kitu ya mbele tumeua vijana. Ujue kitu ya mbele tumeiba mashamba kuiba. Ujue kitu ya mbele tunataka kuuza Safaricom. Huh? Hizo maswali zote wewe utarudisha aje? Wewe unajua tayari SHA haifanyi kazi. Unajua ile masomo tulikuwa tunalipia watoto sasa hatulipi, watoto sasa wanalipa. Sasa hizo maswali wewe unaweza jibu aje wewe Duale? Unajua wewe ni noma unataka kutuletea. Ruto akakashifu Duale akamwambia wewe wacha kucheza. Wacha kucheza. Mkae na huyo chini. Na sasa zile maskando wamefanya juni za miaka nyingine za siku ya Nyayo. Wewe skando zile saa hii atatoa za saa hii. Atatoa za saa hii. Wewe Duale wacha kucheza. Alisomea Duale sana. Na kwa kweli sasa sisi tulikuwa tunaigojea tu hivi. Juu hiyo my friend, hiyo debate wangeimaliza hiyo. Wangeimaliza. Sasa tungekuwa kwa barabara. Tungesema Ruto must go. Juu huyo Riggy G zile maskando anajua za hii gava. Na anasema bado hajatoa, atazitoa na atatoboa mingi tena zaidi. My friend. Nĩ kũũru na ni one term.